Wenyeji lakini wako wageni kabisa. Nitumie fursa hii kabla sijafanya utambulisho, nikaribishe kiongozi kwa niaba ya management katika kamati ya maandalizi, ndugu yetu Jafet Kalamu kwa makaribisho ya pamoja. Karibu sana. Karibu sana uweze kusema nasi, uweze kutukaribisha kwa niaba ya kamati ya maandalizi lakini na uongozi wa management nzima ya taasisi yetu. Karibu ndugu Jafet.
Halo? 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 Eternal safi. Eternal juu. Sisikii sauti. Eternal safi. Eternal safi. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Wageni safi. Naomba kwanza wageni wanyanyue mikono juu kidogo tuwajue wageni wetu. Wageni popote ulipo mikono juu. Wageni mikono juu, tuwapigie makofi wageni. Asante sana. Nimefurahi sana siku ya leo kuona wageni ni wengi kuliko wanaiteno wenyewe. Tuwapigie makofi tena wageni. Kwa majina naitwa Jafet John Kalamu. Mimi ni kiongozi kutoka kampuni ya Eternal International ngazi daraja la 8, lakini ni kiongozi ambaye nimetembea nchi mbalimbali duniani. Hakuna makofi. Nchi mbalimbali duniani nimetembea kupitia kampuni ya Eternal International. Kwa hiyo ninayo furaha siku hii ya leo, na naomba niwakaribishe wageni waalikwa kwamba siku ya leo ni siku muhimu sana katika maisha yako. Ni siku muhimu sio tu kwa sababu ni Nyerere Day, bali ni siku muhimu sana katika mustakabali wa maisha yako. Bravo, bravo. Eternal safi. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa wageni wote mliofika mahali hapa siku ya leo, muweze kuchukua nafasi ya kuweza kusikiliza viongozi watakapoelezea biashara yetu ya Eternal International, na kisha muweze kuchukua maamuzi ya kujiunga na kampuni ya Eternal International. Kwa wewe mgeni ambao utatoka bila kujiunga, na kemea pepo hilo likuache kabisa. Pepo linalozuia mtu sijiunge na kampuni ya Eternal na likemea kuanzia sasa. Kwa hiyo wewe mgeni utakayesikiliza biashara hii, fursa hii, uchukue maamuzi ya kujiunga kama nilivyojiunga mimi hapa, na leo natambulika ni kiongozi mkubwa katika kampuni ya Eternal International, lakini ni kiongozi mkubwa ambaye nimetembea nchi mbalimbali duniani. Kuna watu wanabisha, wanasema nchi mbalimbali. Unabisha, ulikuwepo? Ulikuwepo? Nimetembea nchi nyingi. Sawa sawa. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha ndugu wageni waalikwa, tuweze kuwa pamoja na tuweze kusikiliza mambo mazuri tutakaoletewa siku ya leo, na tuchukue maamuzi ya kujiunga na kampuni ya Eternal International. Bravo, bravo! Eternal safi! Wageni safi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi hayatoshi kwake. Nakushukuru sana kiongozi uliyetembea nchi mbalimbali. Na China pia amefika, na tangu aliporudi China yaani kama unafanana na Wachina. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kupewa makaribisho na wenyeji wetu, sasa nitambue uwepo wa wanachama kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ngazi ya nne. Punga mkono juu, usalimie namna hii wanachama. Simama, inapendeza zaidi. Ngazi ya kwanza mpaka ya nne. Eternal oye! Asante. Asante. Nitumie fursa hii, wale wageni wachache walioko huko waje huku, viti vyao vipo. Inawezekana baraka zikawa ziko huku. Wageni kabisa mlioko kule, njoni huku. Njoni huku. Huku ndio kwenye kila kitu leo.
Viti vya kutosha vipo, mkae relax muweze kushirikiana na sisi. Mungu awabariki sana. Wageni kabisa ambao leo mara ya kwanza wakae eneo hili, itapendeza zaidi. Yes, karibuni sana, karibuni sana. Samahani kidogo kwa usumbufu huo, lakini tunatengeneza mambo yaende vizuri. Karibuni sana. Nitumie nafasi hii kuwatambua viongozi wa ngazi daraja la 5 popote mlipo, tusimame juu tumsalimie mgeni rasmi na uongozi. Eternal oye! Asanteni. Asanteni sana. Hongereni, imependeza kweli kweli. Nitambue uwepo wa viongozi ngazi daraja la 6 popote mlipo. Asanteni sana. Nitambue uwepo wa viongozi ngazi daraja la 7. Eternal oye! Hii daraja inayofuata Jafet atanisaidia kufanya utambulisho na meza kuu moja kwa moja. Tutafanya utambulisho hapo ulipo tu, tutambue wanaoendelea mpaka mgeni rasmi watu waweze kumfahamu. Karibu kiongozi Jafet.
Eternal safi, Eternal juu. Kwa majina naitwa Mr. Jafet Kalamu, mimi ni kiongozi ngazi daraja la 8 na mkurugenzi wa Eternal International Segerea Branch. Karibuni sana. Lakini pia naye kiongozi naomba asimame. Naomba kiongozi, naomba asimame, anaitwa Mzinja Mganyizi, ni kiongozi ngazi daraja la 8 na ni mkurugenzi wa Eternal International Branch ya Gongo la Mboto na mikoani pia. Karibu sana. Kwa heshima na taazima, ngoja niruke kwanza hii nafasi nimtambulishe kiongozi pale, anaitwa Mr. Miki Dadi. Huyu ni level 7, anatokea Banana Branch. Karibu sana Mr. Miki Dadi. Lakini tunaye mgeni rasmi mzee wetu anaitwa Rwegasila, kama sijalitaja vizuri jina lake. Huyu ni mzee wetu na ni mzee wa maadili. Karibu sana mzee Rwegasila. Makofi, makofi mengi jamani. Bravo, bravo. Kwa heshima ya pekee kabisa naomba kumtambulisha ndugu Jordan Yona Mwakifulefule, mkurugenzi wa kampuni ya Eternal International Banana, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Eternal International. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Zambia. Makofi mengi sana. Makofi mengine, makofi hayatoshi jamani. Aya, asanteni sana. Narudisha kwako MC.
Asante. Wakati unarudisha, mkurugenzi huyu wa Eternal mpaka Zambia peke yake hakamiliki. Ukiona mafanikio ya mwanamume, nyuma yake kuna mwanamke mwenye hekima. Pigeni makofi mengi na vigelegele. Sio kuna mwanamke tu, bali kuna mwanamke mwenye hekima. Nimlete nisimlete? Nimlete kwa cheo kipi? Sijawasikia. Mimi namleta kwenye cheo kile ambacho ndio kikubwa kuliko vyote. Madam, naomba usimame. Madam, naomba usimame. Na wewe haitoshi tu kutambulishwa, njoo ujitambulishe hapa. Anavyo vyeo zaidi ya vitatu, atachagua mwenyewe watu wamjue kwa cheo kipi. Karibu madam.
Habari za asubuhi wageni, habari za asubuhi. Karibuni sana Banana. Kwa majina naitwa Faraja Jacob Mgeni, ni kiongozi daraja la 8 Namshukuru Mungu nimefanikiwa kupanda daraja la 8 mwezi uliopita.
Makofi, makofi, makofi.
Lakini pia ni kiongozi mkurugenzi msaidizi wa mkurugenzi Mr. Jordan.
Makofi tena.
Lakini pia mimi ni mlezi wa wanachama wote ambao wageni leo mmefika mahali hapa. Nadhani kuna watu ambao wamewapa taarifa. Mimi ndiye mama mlezi.
Makofi kwa mama mlezi.
Binafsi nipende kuwakaribisha sana wanachama, lakini pia nipende kuwakaribisha sana wageni. Natamani leo kila mmoja aliyefika mahali hapa atengeneze ushuhuda katika maisha yake. Nipende tu kuwashukuru wote mliofika, na naamini kila mmoja aliyefika hataweza kujutia siku yake ya leo. Atatoka na mambo mazuri na mafunzo mazuri, na naamini kila mmoja akitoka atasema hakika leo siku ya Nyerere Day sijaipoteza bure. Asanteni sana, niwatakie wakati mwema na usikivu mwema. Asante.
Malizia na cheo cha mwisho. Malizia na kile cha mwisho.
Cheo cha mwisho mimi nimesema ni mkurugenzi msaidizi wa kiongozi Jordan, lakini pia ni msaidizi wake, kwa maana kwamba mimi ni ubavu wake.
Ah, ngoja kuna watu bado hawajaelewa. Malizia kabisa. Kumalizia wewe.
Mimi ni mama wa watoto watatu, wote ni wa kiume.
Ehe.
Hao watoto watatu, yupo baba ambaye alifanya nipate watoto watatu, ambaye ni Mr.
Ehe. Ehe. Ehe.
Jordan, ambaye ni mume wangu.
Piga makofi mengi. DJ ngoja. Au bado hujaelewa? Malizia kabisa. Waweza kujua baba wa watoto, tumalizia kabisa.
Mimi ni mke mwenye mume mmoja, naomba asimame mahali popote pale alipo.
Yes, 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 yes. Piga makofi mengi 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 mengi. Asante. Asante DJ.
Nipende tu kusema mgeni uliyefika mahali hapa siku ya leo, tumia hii fursa vizuri. Mambo mazuri na kuwa mnashirikishana hata mume na mke. Mimi sikuwa mwanachama, sikuwa mwana network, lakini mume wangu alinishirikisha hii biashara. Hatimaye namshukuru Mungu, tunapiga hatua, tunasonga mbele, tunafanikiwa kupitia Eternal. Na mwezi uliopita mimi nimepokea zawadi ya gari la pili, lakini ni kwa nguvu zangu nikiwa nikishirikiana na mume wangu akiwa kama mshauri wangu mkuu. Hivyo hata mwanachama uliyefika mahali hapa siku ya leo, ikiwa umefika mama peke yake ambaye ni mama wa umeolewa au mwanaume ambaye umeoa, kama umefika peke yako, basi tumia fursa hii, na wewe ukitoka mahali hapa siku ya leo, nenda kapeleke taarifa nyumbani kwa baba au kwa mama, ili wote mjiunge mwe wana Eternal, ili wote mpate mafanikio na mwisho wa siku mfurahie mafanikio. Binafsi nafurahia kuwa mwanachama wa Eternal na kuwa kiongozi kwa sababu nimepata mafanikio makubwa. Nina gari langu lipo pale nje BMW. Kwa hiyo natamani hata wewe siku uliyefika siku ya leo, siku moja ufike hapa mbele utoe ushuhuda kwamba kuna siku ulikuja kusikiliza fursa, lakini hatimaye Mungu amekutendea muujiza, umepata mafanikio kupitia Eternal. Asanteni.
Asante, piga makofi mengi na vigelegele. Nakushukuru sana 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 sana. Jamani, asante DJ. Si mmemsikia eh? Yes. Sio unakutana na fursa sema hii wakina mama.